Niombe sana sana, wengine wote watawakilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hayo makofi hayatoshi. Hebu simama kama unasikia furaha. Naomba usimame umshangilie Bwana. Mtu huyu ninampenda kwa misimamo yake. Ni mtu asiyeyumba, anayefanya anachokiamini, na kwa kweli nimekuwa nikimfuatilia vizuri. Ninaomba sasa nikukaribishie, karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapana. Nilivyojua nakuja kwenye kanisa la ufufuo, uamsho na urejesho, nilitegemea vibe la nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Hapo mko sawa sawa. Baba Askofu na viongozi wengine wote wa kiroho mlio mahali hapa, wapendwa sana wa Kristo wenzangu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza namshukuru sana Mungu kwamba amenipa kibali cha kusimama mbele yenu, watu wema, watu wenye sura za matumaini, watu wenye mioyo ya upendo. Asanteni kwa namna ambavyo umetukaribisha mahali hapa. Baba Askofu, tumekuja hapa kuabudu na wenzetu, na hata pengine tusingestahili kupewa heshima ya kuzungumza kwenye madhabahu hii, kwa sababu sisi tunapokuwa ndani ya kanisa tunakuja kama Wakristo kwa unyenyekevu kwa Mungu wetu. Lakini nakushukuru sana kwa heshima hii ambayo umenipa mimi na msafara wangu, lakini zaidi kwa kutupa nafasi ya kuabudu na ninyi, tukijua kwamba tuna Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa kweli, Mungu wa upendo, ambaye sisi wote tunamwamini. Kwa wale ambao pengine hawanijui, naitwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, na nimekuwa na hudumu katika jamii kwa miaka zaidi ya 30. Baba, wewe unawalea watoto hawa na mama hawa kiroho, sisi tunawalea kijamii. Na waomba muendelee kuwa waumini wazuri wakati wote katika maisha ya Ukristo, msimame katika haki. Sisi katika Chadema tunaamini sana haki kwa watu wote, haki kwa watoto, haki kwa kina mama, haki kwa wakulima, haki kwa wafanyabiashara, kwa sababu hata maandiko matakatifu yamesema haki ulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa hiyo na hakika mafundisho mnayapokea hapa yote, mwisho wa siku yakafanye muwe binadamu bora zaidi, yakawafanye muwe watu wema zaidi. Wakati wote tendeni haki kwa wanyonge, kwa wenye uwezo, kwa wasio na uwezo, tendeni haki, simameni kwenye haki na muishi katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana Baba Askofu, nakushukuru sana.
Asante sana. Siku moja Petro walikuwa katika mlango wa hekalu, ule mlango ulikuwa unaitwa mlango mzuri. Pale palikuwa na kiwete. Yule kiwete alipokuwa anaona Petro anakuja, yeye alikuwa anataka kupata fedha. Sasa Petro kwa wakati ule hakuwa na fedha, akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, ila tulichonacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Sasa sisi viongozi wa kiroho tulichonacho ni maombi kwa viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo najisikia tufanye maombi kwa ajili ya kiongozi wetu huyu mkuu na chama chake, ili Mungu awape hekima, maarifa na kibali. Naomba unyoshe mikono yako huku mbele.
Alitokea mtu mmoja, Mungu akapata kibali machoni pako. Wakati amepata kibali kile, ukamwambia omba unachotaka. Ndipo aliposema anaomba hekima na maarifa. Nami ninaomba hekima na maarifa juu yake, naomba kibali chako juu yake. Bwana, taifa hili linahitaji viongozi wenye hofu yako, wenye roho yako ndani yake, watakaosimamia haki za wajane, watakaosimamia haki za yatima, watakaosimamia haki za wafanyabiashara, watakaosimamia haki za kielimu, haki za ndoa. Wewe ni Mungu ambaye ukiwa pamoja naye, pamoja na viongozi wenzake, hata wa vyama vingine, wape hekima hiyo na maarifa hayo, ili tuwe na taifa lenye kizazi kinachokujua wewe. Kwa mamlaka ulionipa, ninatamka sasa viongozi hawa, kwa kuwa wamesimama katika madhabahu yako, wamebarikiwa na kuzingirwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Asanteni sana. Tubishi, naomba muweze kukaa.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena.